Nimwambie ndugu yangu aliyezungumza hapa ambaye ni diwani katika County Assembly ya hapa hapa nyumbani Tana River, kwamba kati yao kuna diwani ambaye alienda mbele za haki na ile ward ambayo alikuwa anawakilisha haina mwakilishi kule bunge, na ni haki ya kikatiba kwamba kila mtu awe na mwakilishi wake katika bunge, liwe bunge la kaunti ama bunge la kule la kitaifa. Na ni kweli kwamba mheshimiwa seneta, spika wa bunge la kitaifa alikuja hapa, Spika Wetangula, na ombi hilo mkampatia. Leo hii nimekuja na ombi hilo hilo nimepatiwa. Nataka nikwambie hivi ndugu yangu kwamba kama nchi hatuwezi kufanya uchaguzi wa kisiasa kwa sababu hatuna tume ya kusimamia uchaguzi. We don't have an IEBC as we speak. We do not have a commission capable of conducting any elections, leave alone a by-election. Kama unavyojua, mwenyekiti wakati wako ulifika akaondoka, he retired. Wale makammissioners wengine wakati ulifika, awamu yao ilifika, wakajiondoa mamlakani. Wale ambao pengine wangeendeleza ni wale ambao walileta sintofahamu katika tume lile, wale wanaitwa the Cherera 4. Na kama unavyokumbuka ni kwamba tume ilibuniwa, tribunal, kuchunguza mienendo yao, na hatimaye ikabidi wajiondoe ama waondolewe baada ya kuonekana kwamba hawakusimamia uchaguzi vilivyo. Kwa hivyo kadri tunavyozungumza hapa ni kwamba hatuna tume ya uchaguzi ambayo inaweza kusimamia uchaguzi. Na kwa sababu rais alijua kwamba kuna umuhimu kuwa na sheria ili tuende mbio kuleta tume kamilifu ya kusimamia uchaguzi, ajenda ya kwanza ambayo tulifanya kama bunge la kitaifa na bunge la Senate ni kuleta mswada na sheria ya kubuni tume hii. Ile sheria ilipitishwa bunge la kitaifa. Baada ya kupitishwa bunge la kitaifa likaja katika bunge la Senate na tukapitisha sheria kamili ili safari ya kuwe na tume ya kusimamia uchaguzi ifanyike. Sheria ile ikapitishwa na tukaanzisha ile selection panel ambayo jukumu lake ilikuwa sasa ni kuweka matangazo ili mtu ambaye anataka kuwa kama commissioner katika tume hii alete maombi yake, wafanyiwe interview na tuwe na tume. Ile selection panel bado iko na ilianza kazi yake, na hakungekuwa na mambo mingi sahihi, ile selection panel ingekuwa imemaliza na tungekuwa na tume kamili ya kusimamia uchaguzi katika nchi ya Kenya. Ile sababu ya kwa nini hatuna tume ya kusimamia uchaguzi hapa Kenya mpaka sasa, nafikiri mliona wenyewe watu wa Tana River. Baada ya uchaguzi na baada ya ile sheria kupitishwa na baada ya selection panel kuanza kazi, kabla haijamaliza watu wakaanza maandamano, watu wakaanza kuleta vurugu katika nchi ya Kenya. Wakasema kwamba tunataka tuwe na mazungumzo. Na kwa sababu rais wetu William Ruto ni rais ambaye anasikiliza kila mtu, wale ambao wanaleta fujo ni wake na wale wa amani pia ni wake. Akasema kwamba ni sawa tuwasikize hao wenye fujo, ikiwa na lao la muhimu tutalishughulikia, lakini ikiwa zao ni fujo tutajua tutafanya nini. Na ndio maana ile selection panel imesitisha kazi zake kungoja yale mazungumzo yamalizike ndio tuanze ili tulete commission kamili ambayo itaanza kusimamia uchaguzi. Kwa hivyo ndugu yangu, ulionipatia maombi yako utangoja sana, manake ingekuwa si fujo iliyofanyika tume ingekuwa tuko nayo, na saa hii tarehe ya kufanya by election katika ile wodi ambao mwenye aliochaguliwa alituacha, saa hii ingekuwa tumepeana nafasi. Na ndio maana hata speaker wako na deputy speaker yuko hapo, they cannot declare the writs in the county assembly. Hawawezi, manake wakifanya hivyo tayari masaa na siku zinaanza kuyoyoma ili tuwe na ule uchaguzi. Kwa hivyo kila kitu kimesimama mpaka ile tume iwekwe kikamilifu. Tunaomba wale ambao wako katika yale mazungumzo, there are some things that are of great priority to Kenyans, kama hii mambo ya IEBC. Yale mengine sioni yakiwa na uzito na umuhimu hivyo kwa wananchi, lakini mambo ya IEBC, manake hatujui ya kesho ni yapi. By elections can come anytime, kama ile ya pale hapa hapa Tana River.